Leo tutaenda kujifunza imani. Kama unaandika, unaandika imani. Tunaanza somo letu la imani. Tutaandika sana leo mistari. Andika hivi. Imani ni hali ya kumwamini Mungu kwa 100%. Upo tayari kuwa mwanafunzi wa Kristo? Basi usichoke kuandika. Haleluya. Haleluya. Imani ni hali ya kumwamini Mungu kwa 100%. Kumwamini Mungu ni nini? Weka kiulizo. Kumwamini Mungu ni nini? Kumwamini Mungu ni nini? Kumwamini Mungu ni kuliamini neno lake, kwa sababu Mungu ni neno. Yaani hapa ninakupa tafsiri rahisi sana inayosema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya vitu ambavyo bado havijafanya nini? Haujaviona. Sasa nini maana yake? Maana yake ni nini ya mstari huu ambao unatafsiri imani? Kwa sababu Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo ambayo hayajaonekana bado. Lakini Biblia hiyo inasema imani chanzo chake ni kusikia. Kusikia kutokanako na neno la Kristo. Sasa nini maana ya imani? Imani ni kuliamini neno la Kristo ama kumwamini Mungu kwa 100% pasipokuwa na shaka ya kile kitu ambacho Mungu amekisema katika neno lake. Hiyo ni imani. Na ndio maana Yesu alipata shida sana kuwafundisha watu wa mitume wake. Na kati ya kitu ambacho alikifundisha kwa umakini sana ni kona ya imani. Kwa sababu imani ndio daraja pekee la kuweza wewe kukutana na Mungu. Imani ni daraja pekee la wewe kuweza kukutana na Mungu. Yesu Kristo alijua ya kwamba yeye hatakaa katika umbo la mwili na mitume wake kwa muda wote. Alijua anakuja kwa ajili ya kuitengeneza njia, anakishamaliza kazi yake ataondoka katika hali ya mwili. Na akiondoka katika hali ya mwili ataanza kuja na kufanya kazi ndani ya maisha ya mwamini kwa roho. Haleluya! Kwa roho, sio kwa mwili tena, kwa sababu mwanadamu anaamini mpaka aone. Na Yesu alijua hawa wananiamini kwa sababu wananiona, lakini katika umbo la mwili sitakaa na kudumu milele. Itafika kipindi nitaondoka, nitarudi kwa Baba, nitakuja kwa njia nyingine kukaa ndani yao kwa Roho Mtakatifu. Sasa tutaonanaje na hawa watu? Kupitia imani. Haleluya! Na ndio maana nasema imani ni daraja la kukutana na nguvu za Mungu. Imani ni daraja la kukutana na muujiza wako. Imani ni daraja la kukutana na uponyaji wako. Kama unataka kupokea chochote kutoka kwa Bwana, daraja lako ni imani ya kwamba umemwamini Mungu kwa 100%. Ndio maana yake ya kusema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo ambayo bado hayajatokea. Neno hilo linamaanisha kwamba umemwamini Mungu kwa 100%. Umeliamini neno lake kwa 100%, ya kwamba kwa kupigwa kwake umepata kupona. Unaamini ya kwamba mimi sio mgonjwa, mimi ni mponya, nimepona. Haleluya. Haleluya. Nini maana ya kusema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo? Ni kwamba unaumwa, ni ukweli, bado unajisikia maumivu, lakini bado unauona uponyaji katikati ya maumivu. Hiyo ndio imani, unatarajia kitu ambacho bado hakijafika. Haleluya. Kwamba unajisikia maumivu, lakini katikati ya yale maumivu unauona uponyaji. Unauona uponyaji katikati ya yale maumivu. Unaliona neno la Mungu katikati ya kile kitu ambacho unaendelea nacho. Haleluya. Haleluya. Imani ni daraja la kukutana na Mungu. Imani ni daraja la kupokea kutoka kwa Bwana. Haleluya. Na ndio maana muda mwingine unakuta Mungu kabla hajafanya kitu anatanguliza kumuimarisha mtu kwa imani.
Unapoonaga nakuja hapa afu nakuambia kitu ambacho kinaendelea ndani ya maisha yako, ile ni hali ya Roho Mtakatifu kukuimarisha kwa imani kwamba hicho kitu ambacho mtumishi wa Bwana anakiongelea ni mimi ninaongea. Kwa sababu kwa hali ya kawaida mtumishi hatembei na wewe, hakai na wewe, lakini anawezaje kuyajua mambo ya nyumbani kwako? Ni kwa sababu Roho wa Bwana anataka kuleta uanze kumwamini yeye, ili katikati ya kuamini aachilie muujiza kwako. Tupo pamoja? Watu wengi wameshindwa kupokea kutoka kwa Bwana kwa sababu imani zao zilitingishwa. Imani ikitingishwa tu huwezi pokea kutoka kwa Bwana, kwa sababu imani ni kuwa na uhakika wa neno la Mungu kwa 100% pasipokuwa na shaka yoyote. Ukiumba ukaanza kuangalia kitu kingine, ndio shetani anapita. Shetani ukimzuia kwa imani hapenyi sehemu yoyote, hapenyi sehemu. Shetani akikuja akaona kwako imani imesimama, hana mlango wa kupenya, anaondoka shetani. Sikiliza, shetani ni ukweli, ni mharibifu, lakini hawezi akapenya kwa kila mtu. Kuna watu wengine imani zao shetani hazisogelei. Kuna watu imani zao shetani anakaa mbali sana, akitaka kuingia hana sehemu ya kuingia, kwa sababu anaona anapotaka kuingia mtu yule anamwamini Mungu kwa 100%, hayumbishwi. Haleluya. Wewe unadhani kwa nini shetani akitaka aje kukuvamia anatuma mapaka, anaanza kulia ngau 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 ngau, alafu ukianza kutetemeka hapo hapo unakabwa. Usipotetemeka tu akasema nyinyi mapaka nyinyi wapuzi sana nyinyi, unavuta shoka unalala, mchawi anaondoka. Anasema Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Unasikia jiwe linatua kwenye bati ding. Hapo sasa hivi hilo jiwe nani hilo jiwe limefanya. Ukisha sita, shetani ndo anafanya nini? Ndio anapata kuingia. Usipo sita hawezi ingia. Mnanielewa? Petro tutasoma baadaye hapa. Petro anaambiwa na Yesu njoo kwenye maji. Haleluya. Anaambiwa njoo kwenye maji. Anashuka kwenye chombo, anaanza kutembea kwenye maji. Haleluya. Pale alikuwa anatembelea imani ya Yesu, kwa sababu amemwona Yesu anatembea, na yeye kaambiwa njoo, na yeye ameshuka kwa kumwamini Yesu, anaanza kutembea. Katikati ya safari yake ya juu ya maji akaona shaka. Nini kilitokea? Akaanza kufanya nini? Kilichomzamisha ni ile hali ya kuona shaka, ndio kilichosababisha kuzama. Haleluya. Nataka tuyasome maandiko sana, kufanya nini? Kuhakikisha hichi kitu nachofanya nini, nachokiongea, kwa sababu yamkini umeacha dhambi, dhambi haipo kwako tena. Yamkini umeokoka, ndiyo umeokoka, ni kigezo kingine cha kubarikiwa. Yamkini unahudhuria kanisani, unatoa fungu la kumi, unatoa sadaka, unatenda yote yaliyo mema, lakini ndani yako kama hautapata nguvu ya kupokea kutoka kwa Bwana kupitia imani, vitu vyote hivyo ni kazi bure. Haleluya. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo ambayo bado hayajafanya nini. Lakini imani kwa lugha nyepesi ni kumwamini Mungu kwa asilimia pasipo kuona nini. Tupo pamoja? Tupo pamoja? Nataka ufungue na mimi. Sikia. Naomba nikuelekeze kitu kingine kidogo kabla hujafungua Biblia. Haleluya. Nataka nikufundishe kitu kingine hapo. Unajua kila kitu ambacho Mungu amekiachilia ndani ya maisha yako inabidi kikufikie, si ndivyo? Inabidi kikufikie. Lakini ili kikufikie ni lazima, ili kufanyike kuwa haki kwako. Mungu amezungumza lugha nzito kidogo hapa, kwamba chochote utakachokiamini ndio kinakuwa chako. Yaani vitu vyote ameviachia kwenye neno lake. Haleluya. Ahadi zote zilizopo kwenye Biblia ni dhahiri. Haleluya. Kila andiko lililoandikwa katika neno lake lina pumzi ya utendaji kwako.
Lakini mpaka utakapoamini ndio unafanyika kuwa haki. Kila utakachokiamini ndio kitafanyika kuwa haki. Kama Bwana ameachilia baraka 100 kwako, ukiziamini 20, zile 20 ndio zitafanyika haki kwako. Haleluya. Haleluya. Jinsi unavyozidi kuamini ndivyo ambavyo vile unavyoviamini vinafanyika kuwa haki kwako. Usipoamini juu ya uponyaji, hata ukawa unaumwa vipi utakufa, hata kama upo katikati ya kanisa. Haleluya. Mpaka utakapoamini juu ya habari ya uponyaji ndio uponyaji unaingia. Mungu sio mbabe. Mungu anataka upokee, uamini, upokee. Imani huja kwa kufanya nini? Kwa kusikia kutokanako na neno la Mungu. Na hapa tunahubiri neno la Mungu. Jinsi unaposikia ndio imani inaumbika. Utakapopokea tu, kile utakachokipokea ndio kinakuwa chako. Hapa naweza nikaongea maneno 1000 leo, lakini kuna wengine yatafanyika haki kwao maneno 10, wengine yatafanyika haki kwao maneno 20, wengine yatafanyika haki kwao maneno 100. Kwa kadri atakavyoamini ndivyo atakavyofanyika haki kwa kile kilichoongelewa kwake. Kile ambacho hutakiamini hakitafanyika kwako. Kile ambacho hutakiamini hakitakuwa haki kwako. Ukianza kuyaangalia mambo kwa ugumu wake, ukaanza kuyafananisha maisha yako yanapoendelea na kinachozungumziwa hapa, hapo ukaona kama hiki hakiwezekani, hakitakuwa haki kwako. Ni kile ambacho utakiamini ndicho kitafanyika haki. Fungua kitabu cha Mwanzo. Tuanze sasa. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Naanza kusoma mstari wa kwanza pale. Nitasoma mstari wa kwanza afu nitakuja hadi wa 6. Biblia inasema hivi: baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abraham akasema, Bwana Mungu, utanipa nini mimi? Naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abraham akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia na kusema, huyo hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndipo ni utakavyokuwa uzao wako. Akamwambia Bwana, akamwamini Bwana, naye akahesabiwa jambo hilo kuwa haki. Akamwamini Bwana naye akahesabiwa jambo hilo kuwa haki. Sikia kwa makini sana. Tunamwongelea Ibrahimu ambaye alikuwa ameshafika miaka zaidi ya 90. Na Sara mke wake naye ameshafika miaka zaidi ya 90. Hawa wote katika desturi ya ubinadamu, tumbo la Sara lilikuwa limeshakoma kwa habari ya uzazi tena. Lakini katikati ya hali hiyo ambayo kwa hali ya kawaida inaonekana haiwezekani, Mungu anatamka neno. Anasema, sikiliza, wewe ni taifa. Ibrahim anasema, utanihitaje mimi ni taifa? Utanihitaje mimi ni taifa? Unaniambiaje kwa habari ya urithi wakati hata mtoto naye kaa naye hapa sio mtoto wa kumzaa? Huyu ni Mdameski, sio mtoto wa kumzaa. Anaongea na Mungu katika hali ya maono, katika njozi. Biblia inasema Mungu akamtoa katika maono, anamtoa Ibrahim, anampeleka nje, anamwambia hebu angalia, angalia juu, tazama, tazama juu, unaona nini? Nyota zimejaa wingu. Akasema, je, waweza kuzihesabu hizi nyota? Akasema, kama vile ambavyo huwezi kuzihesabu hizi nyota, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Na siongelei uzao wa huyu mtoto naye kaa naye Mdameski ambaye sio wa tumbo lako. Ninaongelea mtoto atakayetoka katika viuno vyako na katika tumbo la Sara. Anaongea hivyo, tayari hawa watu wamefika miaka 90. Haleluya.
Biblia inasema hivi, katika hali hiyo ambayo inaonekana kama mambo hayawezekani, Biblia inasema katika mstari wa 6, Ibrahim akamwamini Mungu naye akafanyika kuwa haki. Yaani yale aliyoyaamini yote yakafanyika kuwa nini? Haki yake, kwa sababu amefanya nini? Ameamini. Sikia, hakuanza kujiuliza kwamba hivi mimi mbona ni mtu mzee sana, nitawezaje kuzaa? Huyu Sara mwenyewe tayari ana miaka zaidi ya 9, atazaaje? Hakuanza kujiuliza hayo maswali. Aliliamini neno la nani? La Mungu. Alipoliamini neno la Mungu, lile neno likafanyika kuwa haki kwake. Hata wewe tutahubiri mambo mengi mahali hapa, yale utakayoyaamini yatakuwa yako, Bwana ataenda kuyatimiza. Yale usiyoyaamini utayaachia hapa hapa. Haleluya. Yale utakayoyachukua ni yako. Haleluya. Haleluya. Kwa unatakiwa umwamini Mungu kwa 100%. Neno lake linapoachilia kwako, lipokee kama lilivyo, usiangalie mazingira yanayokuzunguka. Haleluya. Yamkini Bwana anakuambia wewe bilionea. Unasema bilionea toka lini? Mimi bilionea? Tazama, hata sijajenga nyumba na ni mtu mzee sasa. Sina uwezo wa kufanya jambo ambalo litanifanya mimi niwe bilionea. Kwanza sina kazi, sina hata shamba, sina hata hiki na hiki, inakuwaje unaniita bilionea? Sasa hapo ubilionea wako unaishia hapo, kwa sababu ulianza kuangalia mazingira yanayokuzunguka. Imani haitakiwi uangalie mazingira yanayokuzunguka. Imani unatakiwa uangalie Bwana anasema nini. Ukiweza kuangalia Bwana anasema nini pasipokuwa na shaka ya mazingira yanayokuzunguka, hapo imani yako imekamilika na lile jambo linakuwa lako.